Gachagua kusema that ataunga Edwin Sifuna mkono akuwe rais wa sita. Oburu sasa anatafuta Edwin Sifuna.
Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
My Lord, I wonder.
In the Kenyan political history, historia yote ya siasa ya hii nchi Kenya, hakuna kiongozi wa kisiasa ashawahi wekewa nguo barabarani, wamama wanatoa leso zao wanatandika kwa barabara apitie juu.
Sifuna alisema ati wamejaribu kuharibu jina inakataa na washindana akili na mafans. Ai, Sifuna aingie studio sasa. Ha? Hey, Sifuna wewe tukutafutia producer lazima ufanye collab na
Mumenipatia bibi, mumenipatia bibi kutoka hapa Matungu, wanamuita Bwibo Makulu Saba. Nililipa ng'ombe zangu 13. Sina deni yenu bwana, sina deni yenu.
Oh, yeah.
My people, Sifuna pale Kakamega, watu wa Kakamega, thumbs up. Yaani congratulations. Yaani wamama wa Kakamega waliamua kutoa leso wakatandikia Sifuna kama red carpet apite juu. Jamani, this is pure love. We, anyway, alafu kuna mtu mahali anaongea vibaya kuhusu Sifuna. Yaani wewe huoni hata mbingu zimekubali jamani, ufunge mdomo. Aluta Kakamega once again thumbs up.
For the first time in Kakamega, that was too much love. Yaani Sifuna alikaribishwa Kakamega kama Yesu. Kuna wakati Yesu pia alitandikiwa nguo na matawi kwa barabara apitie juu. That was the treatment Sifuna alipata jana in Kakamega. Haijawahi fanyika, not only in Kenya, hata Afrika kuna kiongozi ashatandikiwa nguo.
Eh? Na washindana akili na mafans. Nyinyi hamjui Sifuna ni nani. Yaani imagine president mwenye ni msanii. Unadhani wasanii watakula vizuri aje? Wewe.
Kwa nini unauliza Sifuna ni nani?
Jo, kama ako the president, kila mtu anasema Sifuna Sifuna. Ndio maana sijui kwa nini wanasema.
Umesikia nani akisema Sifuna?
In TikTok ndio maana inasema Sifuna Sifuna, ndio maana nasikia sikia.
Ikiwa Kakamega, mimi niko nyumbani. Nataka niwashukuru kwa sababu miaka hii yote ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi, mumenishikilia ndani ya chama cha ODM. Lakini nyinyi Waluhya mnajua wakati baba amekufa kwa boma, wakora wanaingia wanapita na mjane kidogo kidogo, wameuza ng'ombe za mzee, wameingia kwa store, wamechukua mahindi ya watoto, wameuza kila kitu.
Bwana, leo nimeamka tu hivi kushuka kwa kitanda bwana, nikateleza nikaanguka. But yeye naye najua ni Kasongo amenisukuma. Aki walai he must go. Lazima uende, huwezi nisukuma nianguke hivyo bana. Haro. Na baiva, mi sina chuki na Charlene Ruto. Sina chuki yoyote kabisa na Charlene Ruto. So mi nitakuwish tu, nitakwambia tu congratulations. Niko kwa mzae. Mzae Ruto venye tu amefurahia mtoto wake akinini akifanya harusi, akiwa amefurahia venye mtoto wake ameendelea, ameona bwana. Hivyo ndivyo hao watoto wenye mliua wazazi wao wangetaka kuona vile wewe uliona. Haro.
Kwa wenye walikufa hao wenye mliua hao. Pia wazazi wangu wangetaka kuona vile wewe umeona wako akiendelea mbele kimaendeleo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sina chuki kabisa na Charlene Ruto. Congratulations. Congratulations Charlene Ruto. Mimi sina chuki na yeye, niko na shida na mzaya wako. Aro, mzaya wako naenda kumalizania na yeye kwa ballot pale polling station. Lazima aende nyumbani.
Mama yangu. Game over.
Sasa hiyo ni nini watu wa Kakamega mnafanya? Eh? Mimi nimejam na watu wa Kakamega ile mbaya. Eh?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nyinyi, mimi kama mtu wa Bungoma, mimi na represent Kenya, eh? Tulisema huyu Edwin Sifuna hadi si Mluya. Si ndio? Na tukakubaliana sio mtu wa kutoka region moja. Huyu jamaa ni wa Kenya mzima. Na tukasema ile upendo tunapenda Sifuna, let's share it. Eh? Ikuwe even distributed among the Kenyans. Na nyinyi mnaonyesha ati mnampenda kuwashinda kutushinda sisi wote, si ndio? Hizo ni gani? Hiyo ni kombe gani mnatupatia? Watu wa Kakamega, hiyo ni kombe gani mnatupatia surely? Mnatandikia the sixth maleso anapita juu kama Yesu, Jesus Christ, triumphant entry in Jerusalem. Haya, hapana. So hizo manini Homa Bay, hope mme take notes. Nyinyi nanyi mfanye something bigger than Kakamega. Kakamega washa kill. Zile rally zote za mwananchi wamefanya, hiyo ni Kakamega imefanya something special. So tactics zibadilishwe ya haraka haraka. Sawa?
Viongozi wengi wa kisiasa ni wakora. Nani ana tamu ya kutoa leso yake akuweke kwa barabara upitie juu? So jana Sifuna alikuwa kama Yesu, mweupe kama pamba, mkombozi, akatandikiwa mpaka leso mpya apitie juu. Kakamega mlivunja rekodi. Hiyo haijawahi tokea anywhere in this country. Hata East Africa, hata Africa haijawahi tokea. Hata Nelson Mandela wa South Africa hakuwekewa nini manguo na wamama juu apitie juu.
Leo hii nikisimama mbele yenu, wameninyang'anya kila kitu ambayo Baba Raila Amolo Odinga alinipatia. Lakini nilikuwa kule Taita Taveta, wakaniambia Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, wachana na hii vitu ya naibu kiranja wa walio wachache.
Wachani niwaambie kitu ingine itauma nikiambia watu jamii zingine zote, na mtazidi kuona Wakikuyu hata wameamua, si lazima wachukue urais. Wacheni kuwatisha, si lazima wachukue urais ama unaibu rais. Hiyo pesa mnafikirianga ati Wakikuyu uanga naendeleza kaunti zao ati kwa sababu kuna kuanga na rais pale mbele wao anaitwa Atiriri na kuna yule deputy anaitangwa Atiriri, ati ndio kaunti zao ati zinaendanga mbele na ndio manake wanakuanga na mali hiyo ng'o watawapatia.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na Wakikuyu wacheni niwaambie, wacheni hao vile watu wanawachukia, wapatieni wakuwe viongozi.
Game
Tutakuwa sasa tunarudi pale kwa nini kwa kitabu ya ukumbusho, tunawauliza mlikuwa mnasema Wakikuyu ati ndio wako wanataka sijui Kenya iendelee mbele. Na ukiangalia wakati wa Mwai Kibaki, Kenya alikuja kutoa mali ilikuwa imeachwa na Daniel Toroitich arap Moi kwa shimo. Uhuru Kenyatta akakuja akaendeleza maono ya Mwai Kibaki ya Vision 2030. Saa hii my brother here huyu William Ruto, William Kipchirchir Samuel Arap Ruto. Saa hii anakulia hiyo vile sasa kwa comfort zone anakulia ile kazi yote ya Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. Hakuna kazi anafanya kwa sababu hata zile unaona anaenda anazindua zile miradi ilikuwa imezinduliwa na nani na Uhuru Kenyatta.
Kasongo yeye mobali na nga.
Tulisema watu wa opposition, William Ruto hatawahi jua siri yetu, eh? Tutamchanganya tu mpaka last minute. Huyu ni Peter Munya wako na Rigathi Gachagua, eh? Pale Sport View Kasarani kwa Meru Night, eh? Meru Night pale Sport View Kasarani, eh? Rigathi Gachagua na Peter Munya, eh?
Alafu pale Kakamega kumekuwa na Edwin Sifuna na Cleophas Malala. Yaani watu walikuwa wanatokea tu, wanatokea tu, hawajaalikwa, lakini unaona tu washatokea. So Kakamega, Cleophas Malala alitokea tu kwa mkutano ya Edwin Sifuna, amebebwa kwa mabega. Hapa saa hii huyu ni Peter Munya ako na Rigathi Gachagua kwa sherehe. Wenye walikuwa wanasema tu wamekosana. Hakuna kukosana. Opposition tulisema kuchanganya Kasongo.
Eh? Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu msijali, mkikaa opposition hata ndio mzuri. Kama mtakaa, kama Mungu alisema mtakaa, ndio mzuri, kwa sababu hao watu wache kiburi, wasifikirie ati labda mlikuwa mna, tuone kama hao watakuwa sasa. Siku moja watatoka wote waseme hata heri Mkikuyu. I'm telling you the truth. Hao watu mentality yao niliwaambia, wanasemanga ati Mkikuyu anaendanga anapewa pesa hivi handout hivi na rais wao. Eh? Hii mali Wakikuyu wanakuanga nayo, wanafikirianga ati ni kupatiwa hivi. Maendeleo wanafikirianga ati inatoka kwa huko State House inapelekwa mpaka huko mashinani. Hapana, ujinga yenu ni nyinyi jamii zingine mnachukia Wakikuyu. Ubaya ni MC wako, ubaya ni huyo MP wako, ubaya ni huyo governor, ubaya ni huyo women rep. So wacheni ujinga ya akili.
Hii video ya Gen Z baadhi about Charlene Ruto niliona nikai ignore, sikuwa nataka kureact, lakini kwa sababu watu wamesema ni react, wacha ni react sasa.
Mama ya game over.
Na video yenyewe inasema nini?
So guys, mi acheni tu niwaambie leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize.
Sasa Gen Z badi surely, hata kama ni kutakia watu vibaya, hata kama ni kupigania Kenya, hata kama Ruto ndio hiyo shida ya Kenya, umeona the only way ya kujaribu kuomba atoke ni kitu ifanyike mbaya kwa harusi ya Charlene Ruto. Hamuna kura kwani? Si mumesema mko na kura na Gachagua amesema atasupport Sifuna. Si mungoje 2027 mkuje na hizo kura zenyu za Mulembe Nation, Gachagua support Sifuna, mlete za Murima, alafu mpishane na Ruto. Sasa kutakia Ruto kifo, na in fact kwanza ni kifo kwa harusi ya mtoto yake.
Edwin Sifuna, kaa macho. These Kikuyu people are out to finish you completely. These people are out to finish you completely. Sahii utaona kila mtu anakupigia makofi juu ya hizi vitu ambayo Gen Z Badi bibi yako anajaribu kusema. Unatuma huyu bibi yako akuja insult watu, ile kura kidogo enye at least watu wanaona umechanga ile kura kidogo, unatuma huyu malaya wako anakuja kuharibu hiyo kura yote. Yeye kila siku anatakanga tu watu wakufe, watu wakufe. Ana celebrate vifo za watu. Let me remind you one thing, Gen Z. You are not even a Gen Z. We msichana wewe ukae hata kuwa Gen Z wewe. We mtoto wa Rigathi Gachagua wewe. Hii mdomo yako kaya, wacha tukuambie kitu moja. Hii siasa ambayo unatakia watu vifo, hii siasa watu uliwa. Hii siasa ambayo unatakia watu vifo, hata watu ambao wako kwa kambi yao wenyewe watakuua na waseme ni serikali imekuua.
Eh? Mtakuja kurealize Mkikuyu alikuwa anafanya kazi na Mkikuyu hajipendi. Cause Mkikuyu wanga anajiuliza, sasa hata nikikula hii yote, eh? Nikule kwa sababu ya familia yangu, sijui watoto wangapi, ni nyanyasa wananchi mamilioni. Lakini hao wetu wanakula mpaka wanakula ya kesho na kesho kutwa.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Oburu, tafuta SG wako. Mumenipatia bibi, mumenipatia bibi kutoka hapa Matungu, wanamuita Bwibo Makulu Saba kiwa Kakamega. Mimi niko nyumbani leo hii nikisimama mbele yenu, wameninyang'anya kila kitu ambayo baba Raila Amolo Odinga alinipatia. Nilikuwa kule Taita Taveta, wakaniambia, "Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, wachana na hii vitu ya naibu kiranja wa walio wachache."
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa usiseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.